Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya leo nifundishe hili somo linaitwa kurudi kwa Yesu au ni somo la unyakuo. Nilianza kufundisha kule redioni na kule redioni muda ni mchache, ni kama tu nusu saa, maana kule nimeenda spidi spidi, haraka haraka. Ila naomba leo nilifundishe vizuri ili watu muweze kuelewa. Na ninaomba nianze na kuweka msingi kwa andiko moja alafu nitaendelea. Naomba tu usiwe mvivu wa kusikiliza na wala usiforward forward. Kaa unisikilize vizuri. Na hata kama pia hauna muda sasa hivi kusikiliza, basi tenga tu muda wako vizuri alafu kae unisikilize, maana hapa nafundisha. Naomba nianze na kukusomea kitabu cha Waebrania sura ya 5, nikusomee mstari wa 12. Anasema hivi: kwa maana wapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Anasema lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo akija mtu ambaye ni mwalimu kama mimi hapa ni mwalimu, lazima niwe na mafundisho ya aina mbili. Fundisho la kwanza ni fundisho la kwanza la kuanzia, mafundisho ya kwanza ambayo kwa mujibu wa Ebrania hapa au mujibu wa Paulo anasema kwamba fundisho la kwanza linaitwa maziwa, yani fundisho jepesi jepesi, laini laini. Alafu kuna fundisho la pili linaitwa fundisho gumu au chakula kigumu, ambapo hili fundisho hili lazima uwe na akili ya kupambanua. Kwa hiyo ukishindwa tu kupambanua utajikuta umeingia porini. Sasa misingi ya kupambanua kitu cha aina yoyote, especially vitabu, lazima uende kwenye origin, uende kwenye asili ya hayo maandiko. Na pia katika usomaji wa maandiko unatakiwa andiko ulisome kama lilivyo. Andiko usilisome kwa mapokeo ambayo umefundishwa. Andiko usilisome kwa ufunuo kwamba nimefunuliwa. Soma kama lilivyo. Wale ambao kabisa mmesoma mpaka darasa la 4 au mpaka la 7 tu, kule shuleni kwenye masomo yale ya Kiingereza na Kiswahili unapewa riwaya au unapewa habari. Unaambiwa kwa mfano, unaambiwa labda Yakobo anauza mayai sokoni. Alafu baadaye unapewa swali, Yakobo anafanya nini? Kwa hiyo ili ujue Yakobo anafanya nini, unaenda kwenye ile habari unasoma, Yakobo anauza mayai sokoni. Yakobo ni muuza mayai. Umejuaje? Umesoma ile habari kama inavyojieleza. Sasa Wakristo wengi hamsomi Biblia kama inavyojieleza kwa sababu mmefundishwa vibaya kwamba Biblia isome kiroho. Mmefundishwa hivyo. Biblia unatakiwa usome kwa ufunuo. Hapana. Hapana. Soma andiko kama linavyojieleza, alafu jua hilo andiko linamaanisha nini. Hapo ndo utaelewa. Sasa naomba tuanze tuangalie habari za kurudi kwa Yesu. Hizi habari ziko wapi? Yesu mwenyewe amezungumza kwamba siku ya mwisho itakuwaje, na hizi habari zipo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24, habari za unyakuo. Soma sura ya 24 yote ile inaeleza pale, lakini pia sura ya 25 yote, vyote viko hapa. Huhitaji kuota ndoto ndio ujue hivi vitu, kwa sababu tayari hivi vitu vipo. Lakini pia hata Marko pia naye ameongea kidogo kuhusu habari ya nini? Ya unyakuo. Lakini kuhusu pia habari ya parapanda, parapanda hii pia Yesu ameongea kwenye Mathayo hii 24:31 ameongea. Lakini pia ameongea kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Lakini pia ameongea kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Naomba unisikilize vizuri hapa, niwasaidie. Unyakuo utakuja alafu nyinyi hamtajua.
Kaa tulia, alafu unisikilize. Naomba nianze na kitabu cha Mathayo sura ya 24 nisome mstari wa 3. Anasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu hapa anaulizwa yeye sasa. Yesu, tuambie dalili za wewe kurudi. Maana anayerudi ni Yesu, sio Paulo, sio Musa, sio Daudi, sio Solomoni. Anayerudi ni Yesu. Yesu mwenyewe sasa ndiyo ambaye anatoa majibu sasa. Dalili za kurudi kwangu ni hizi hapa. Lakini pia mwisho wa dunia utakuwa ni hivi, anasema Yesu mwenyewe. Sasa naomba tu hapa nisome dalili chache, nyingi kule nimezisema, ambako hapa si mimi naongea, ni maandiko ndivyo yanavyojieleza. Tena Yesu wenu huyu ndivyo anavyosema. Shida yenu nyi wa Kristo, mna mapokeo, mnaacha Biblia, mnafuata akili za mchungaji wenu, mnaacha maandiko, mnafuata akili za askofu wenu, mnaacha andiko, mnafuata akili ya dhehebu lenu. Makosa hayo. Fata andiko linasema nini? Fata andiko linasema nini? Alafu huyu ni Yesu. Nakusomea hapa sasa. Naenda hapa kitabu cha Mathayo 24, naenda mstari wa 4. Yesu anaanza na kutoa angalizo, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Yesu anaanza na angalizo kwamba angalieni mtu asije akawadanganya kuhusu kurudi kwake, kwamba mimi niko hapa, niko huku. Mtu asiwadanganye. Hasa Wakristo wengi sasa, nyinyi mmedanganywa, na mimi niko hapa kuwasaidieni, niko hapa kufanya usahihishaji. Unisikilize. Naenda mstari wa 6, anasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na tetesi ya vita. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kujua kwamba Yesu anarudi, na kumbuka, dalili ni alama inayotambulisha ujio wa kitu fulani. Dalili ni alama inayotambulisha ujio wa kitu fulani. Anasema hivi mtasikia habari za vita. Kwa hiyo mkisikia tu habari za vita zimeanza, basi ujue hiyo ni dalili ya nani? Ya Yesu kuja. Habari za vita tumesikia Israeli, Palestina. Tumesikia habari ya Ukraine na pamoja na Russia. Tumesikia habari ya vita ya kwanza ya dunia, tumesikia vita ya pili ya dunia, tumesikia vita ya nchi wenyewe kwa wenyewe, tumezisikia hizo. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Kutakuwa na njaa. Njaa kweli zimetokea. Ukija huko Afrika njaa zipo, watu wanakufa njaa. Kule Asia njaa zipo. Matetemeko ya ardhi tumeyasikia kule Haiti, tumeyasikia kule Asia, tumesikia huku kule Amerika pia tumesikia, hata pia Afrika tumesikia, kule China tumesikia mambo ya earthquake, tumeyasikia yote hayo. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Habari za kuuawa kwa watumishi wa Mungu tumesikia, habari za watu wa Mungu kufa, kuuawa tumezisikia, usaliti tumeona pia, mliona hata pia hapa kwetu ilitokea Moses Kulola na Lazaro. Umeona wale watu wamesalitiana, iko mmesikia. Nataka tunianze na mafundisho ya kwanza, alafu baadaye nitaingia mafundisho magumu. Mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo hayo yote, upendo wa ndugu kupungua, manabii wa uongo kuja kudanganya wengi, hayo yote yakiisha kutokea, jambo la pili Kutoka mwisho anasema na habari ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa ulimwenguni mote, alafu huo mwisho ndiyo utakuja. Kwa hiyo dalili za mwisho, ya kwanza kuhubiriwa kwa ufalme wa mbinguni ulimwenguni mote. Wahadzabe wajue, Wahabeshi wajue kwamba ndio kuna habari ya ufalme wa mbinguni, wajue. Ukiona ulimwengu wote umepata habari za Yesu au za ujio wa ufalme wa mbinguni au habari za ufalme wa mbinguni, basi ujue huo mwisho ndio sasa umefika. Mstari wa 15 nasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani. Hapa naeleza kwamba yale ambayo yataashiria kwamba mwisho umefika ni mawili. La kwanza habari za ufalme wa mbinguni kuhubiriwa ulimwenguni mote. La pili, utaona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Kwa mujibu wa Biblia, anaposema chukizo la uharibifu kusimama mahali patakatifu, maana yake ni pale penye hekalu. Kwa Biblia kuna patakatifu na patakatifu patakatifu kwenye lile hema la Musa ambalo baadaye wakaja wakajenga hekalu pale. Kwa hiyo hekalu kweli limevunjwa na mahali pale hamna tena pale kanisa au hekalu, hamna tena pale. Pana kitu kingine kipo pale ambacho kinapingana na Mungu, kipo pale tayari. Lakini pia amesema kuhusu habari ya ishara. Hebu tuangalie ishara ya kwanza ambayo Yesu ameisema. Ya kwanza kabisa ipo kwenye kitabu cha Mathayo 24:24, anasema maana watokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na ajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo ishara ya kwanza au watu ambao watafanya ishara ya kwanza, cha kwanza watakuwa ni manabii wa uongo na Wakristo, sio asiye Mkristo, Wakristo ila ni wa uongo. Hawa watafanya ishara na maajabu, alafu watu wengi watapotea. Hata leo tunasikia kabisa kuna baadhi ya Wakristo wa uongo kweli kabisa wanafanya ishara. Okay, hii tuache, twende nyingine. Tuangalie ishara ya pili ambayo ipo kwenye hapa hapa Mathayo 24:29, anasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Anasema jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga, na nguvu za mbingu zitatikisika. Kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, vimondo kuanguka, yote hayo yametokea. Jua, mwezi na mbingu tayari hivi viwili hivi tayari vimetokea. Tuangalie nyingine, mstari wa 30 anasema ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza, nao watamwona mwanadamu akija juu ya mawingu na mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Umeona? Ya tatu anasema kutakuwa na maombolezo ulimwenguni mzima, alafu sasa katika mbingu tutaona sasa mwana wa Adamu akishuka. Yaani sio taifa moja tu, yaani dunia nzima watu wataanza kulia. Kuna tofauti kati ya dalili na ishara. Dalili ni alama inayotambulisha, ishara ni alama inayoruhusu. Narudia, dalili ni alama pia, lakini alama hii inatambulisha kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Aha, kwa hiyo kujua kwamba mvua ipo nitaona mawingu. Nikiona manyunyu najua mvua inashuka. Yenyewe pia ile ni alama, lakini alama gani inayoruhusu sasa mvua kuja? Kwa hiyo ili tujue kabisa kwamba mwana wa Adamu anakuja, ishara ziko tatu. Ya kwanza anasema manabii wa uongo na Wakristo wa uongo. Ya pili anasema jua, mwezi mtatiwa giza na nguvu za mbingu kutikisika. Tatu anasema maombolezo ulimwenguni Mote. Hizi mbili tayari, hizi mbili tayari. Maombolezo bado hayajatokea ulimwenguni kote, bado ni baadhi tu ya nchi chache chache, lakini bado ya ulimwengu mzima. Narudia, bado ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo hata wale ambao wanasema kwamba Yesu anarudi, kuna tatizo, kuna shida, kwa sababu bado hii ishara ya tatu haijaonekana. Kasema ulimwenguni mote, ndivyo andiko linavyojieleza. Narudia, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Mataifa yote, sio moja, sio mawili, au mataifa 10, kasema yote wataomboleza. Narudia tena, lazima kuwe na maombolezo ya dunia nzima, watu walie, watu waanze kulia, dunia nzima ilie, nchi zote zilie, ziwe na kilio kimoja. Hapo sasa ndio Yesu sasa anarudi mwenyewe sasa, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo leo tukiangalia kwa mfano, tukiangalia leo hii kuna baadhi ya nchi hazina kilio, au kwenye nchi hiyo hiyo kuna wanaolia, kuna ambao hawalii. Ndio ukija pia hata hapo kwetu TZ kuna wanaolia, kuna ambao hawalii. Kule Kenya kuna wanaolia, kuna ambao hawalii. Bado watu hawajalia. Hii ngoma itafika, kila mtu analia, kila mtu anatoa chozi. Yaani, hapa siongei mimi ni maandiko. Maandiko. Hizi ndizo ishara tatu kuu ambazo zinaashiria kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo ukiona ya kwanza imetokea, manabii wa uongo sasa hivi kweli wapo, na ni kweli kabisa wanapotosha wengi sana, mpaka wateule, watu waliookoka pia wanapotezwa. Maandiko sasa hivi maandiko sasa hivi yanageuzwa geuzwa, yanageuzwa, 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 wateule wanapotea. Mimi leo hii nakuja hapa nawaambia watu, jamani, maandiko someni kama yalivyo, mtu hataki. Kwa nini? Kuna nabii wake huko amemdanganya, ana pasta wake huko amemdanganya. Nakwambia bwana, hii ni habari. Biblia ni habari. Soma habari kama inavyojieleza. Usiwasikilize watu. Watu wana mambo yao, watu wana ajenda zao za siri wanazo. Watu hao usiwasikilize. Hata akiwa ni mchungaji, huwezi jua, labda kabisa ana ajenda yake ya siri moyoni. Ili wewe uweze kuwa salama, soma maandiko kama yanavyojieleza, utaelewa tu. Usisome kwa pokeo la mtu. Naongea haya yote, lakini bado kuna mtu atakataa, atakataa. Na hapa naongea ni Yesu mwenyewe kwamba mtaona kabisa manabii wa uongo na Wakristo wa uongo watakuja, watadanganya wengi. Ya pili, jua na mwezi vitatoa giza. Ni kweli haya tumeyaona miaka ya nyuma kabisa, kulikuwa hakuna mambo ya kupatwa kwa jua na mwezi, palikuwa hakuna. Leo vyote hivi vimetokea. Hii ya mwisho hii ndio bado, hii ya mwisho hii ulimwengu kuomboleza ndio bado, bado hii. Kwenye dalili kule kubwa ziko mbili, anasema habari ya ufalme wa mbinguni kuhubiriwa ulimwenguni mote, sio taifa moja tu, ulimwenguni mote. Alafu na chukizo la uharibifu kusimama. Chukizo tayari, chukizo tayari lipo, tayari lipo. Sasa hivi kuna mpaka ushoga, ushoga upo kwenye makanisa yetu haya, takataka nyingi sana ziko huko za kumwasi Mungu na kumkufuru Mungu, zipo nyingi sana kule. Ila sasa ukija habari kuhubiriwa katika ulimwengu wote, hiyo bado. Kwa dalili kuna moja bado hajatimia, injili kuhubiriwa katika ulimwengu wote, ile bado. Kwenye ishara pia bado moja ya maombolezo. Kwa hiyo hizi mbili tu ukiziangalia unajua hapa bado Yesu hajaja. Yesu kwa sasa hivi hana mpango wa kuja. Haya mambo bado hajatimia, bado dunia haijalia, ni mpaka dunia ilie yote, lakini pia ni mpaka dunia yote ipate injili ya ufalme wa mbinguni. Kuna baadhi ya nchi hawana habari za ufalme wa mbinguni, hawajui. Kwa hiyo mpaka hizo mbili zifike. Kwa hiyo kwa hayo mawili tu bado, bado hata uone nini bado. Sasa hizi zote ni dalili pamoja na ishara.
Kwa hiyo dalili na ishara hizi zikianza kutokea, pia mtasikia na nini? Na parapanda italia. Je, parapanda imelia au bado? Nitajibu kwa maandiko, sitaongea hapa mapokeo. Nitasoma maandiko kama yanavyojieleza. Tuangalie sasa andiko la kwanza la parapanda lipo kwenye kitabu cha Mathayo hii hapa 24 mstari wa 31. Naomba tusome vizuri tu, vizuri tu, na usiwe mvivu wa kusikiliza. Sikiliza tu hapa. Anasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Kwa hiyo malaika watatumwa, malaika watatumwa. Kwenye Ufunuo Yohana anaelezea jinsi malaika atakavyokuja, lakini kwenye habari ya Yesu anasema malaika watatumwa na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Kwa hiyo kuna parapanda ambayo itapigwa na malaika, alafu hiyo parapanda itakusanya watu, watakusanywa. Siongei mimi, ni maandiko. Kwa hiyo kuna parapanda ya walio hai, mjue hichi kitu, parapanda ya walio hai. Walio hai watakusanywa baada ya dalili na ishara hizi kutokea, mtaanza kusikia parapanda, alafu makusanyiko yataanza kutokea kiuhalisia kabisa. Parapanda kiuhalisia zimeshalia toka miaka mingi na kila siku zinalia. Malaika anapokuja duniani haji akiwa na hali ya rohoni. Nyie mnajua hata kwenye habari ile ya Abrahamu ilikuwaje? Kipindi kile cha Sodoma na Gomora, Mungu akatuma malaika kwamba malaika washuke wakapiga ule mji, wakapitia nyumba ya Abrahamu pale. Abrahamu akawa anaongea nao kwa sababu ya ndugu yake kule Lutu asije akauawa ni mtu. Kwa hiyo kuna watu kabisa watakuja duniani hapa kabisa, watu kutoka mbinguni, watu wa Mungu waliojawa na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu watakuja, wanasema jamani, mwisho umefika, watapiga kelele na kabisa, hao watu wamekuja, wapo na kabisa, parapanda zimelia. Bana, leo hii watu hatuna dhehebu moja, madhehebu tunayo mengi. Katika hayo mengi, Yesu akija hatui kila kanisa. Anatua mahali penye kusanyiko tu basi, tu basi. Kabisa nitakwambia, Yesu akatoa mfano, kuna huyu atakuwa shambani atachukuliwa. Kumbuka kanisa ni kusanyiko, kusanyiko ni watu walio pamoja, walionuia pamoja. Kwa mimi kwa sababu ni Mkristo wa roho na kweli na nipo kwenye kusanyiko, hata kama saa hiyo ikipigwa parapanda, nikiwa Mbeya nitasikia, nikiwa Marekani nitasikia. Kwa nini? Mimi ni kanisa, mimi ni kusanyiko na wenzangu. Kwa mfano leo hii tunaongea hapa Huduma ya Kristo, tuna huduma huwa tunafanya hapa za ibada, tuna magrupu kabisa ambayo tunayo. Kuna watu wako Marekani, wengine wako huko na kule, tuko nao, wako kule Marekani, lakini unyakuo ukija, kwa sababu yupo kwenye kusanyiko, anaenda, haijalishi yuko wapi, anaenda. Kwa hiyo parapanda ikilia ni maalumu kwa kukusanya watu, sio kunyakuliwa. Narudia tena, naomba nirudie huu mstari kwa utaratibu ili mnielewe au ili muelewe Biblia. Nasema hivi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu na mwisho ule. Kwa hiyo wale wateule watakusanywa, hawatanyakuliwa. Watakusanywa. Nini kinawakusanya? Sauti kuu ipi? Ya parapanda. Imetokea wapi? Kwa malaika. Malaika ni nani? Ukienda kwenye Mwanzo kule habari ya Sodoma na Gomora, alikuwa ni mtu.
Malaika amekuja akavaa mwili kama mtu, ni kama Yesu. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, lakini amekuja akapitia kwa nani? Kwa Mariamu, akawa mtu. Ndio maana wengine kabisa wanasema Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Uungu ulioko ndani yake. Sasa ndivyo itakavyokuwa. Ni mtu atakuja kutoka mbinguni, ataanza kuhubiri injili ya mwisho wa dunia. Injili zitakuja, mtamsikia huyu anahubiri, mtamsikia hapa Stephen Jacob anahubiri, jamani, mambo ni hivi, mambo ni haya. Hakuna huyu tunamfahamu huyu, mdogo wetu tu huyu, kaka yetu huyu, huyu, mwanangu huyu, huyu rafiki yangu huyu tangu utoto, huyu kule shule nimekaa naye darasani, ni kweli, lakini hujui aliyoko ndani yangu, kwa nini leo ananituma nikwambie haya, hujui. Kwa hiyo parapanda tayari imeshalia na watu wameanza kukusanywa, wateule wameanza kukusanywa kabisa kabisa, wameanza kukusanywa. Mimi hata leo hii hapo ukiniuliza kabisa, nikwambie wateule kabisa, nakutajia, yaani kabisa nakutajia, huyu ni mteule huyu, huyu hata ikilia, huyu hata unyakuo kaja leo, huyu anaenda huyu, na wajua kabisa kabisa, kwa sababu kuwajua wateule pia Biblia imesema, na nitakwambia hapa, ila tu nyinyi hamtaki kuelewa. Na mimi hapa naangalia maandiko. Twende ya pili. Kwa hiyo parapanda ya kwanza italia kwa walio hai, msichanganye. Rafiki yangu Daudi, si Daudi ambaye kuna comment uniandikia, usichanganye rafiki yangu. Parapanda ya kwanza italia kwa ajili ya walio hai, wanakusanywa, hawanyakuliwi. Andiko halisemi wananyakuliwa, anasema hivi watakusanywa. Nakumbuka kanisa ni kusanyiko, kanisa ni kusanyiko, sio majengo haya haya, ni kusanyiko la watu. Kwa hiyo parapanda itakusanya, ndio maana unyakuo unapita kanisani, maana kanisa ndio kusanyiko kanisani. Narudia, unyakuo haupiti nje ya kanisa, unapita ndani ya kanisa huko. Ndio maana kuna wachungaji wataachwa, kuna maaskofu wataachwa, kuna wainjilisti, mitume, manabii, watu wa kwaya wataachwa, na wengine wataenda. Ndio, kuna walimu wataenda, kuna wainjilisti wataenda, kuna Wakristo wataenda. Wenye sifa zipi? Maana unyakuo unakuja kwa watakatifu. Watu hawamuelewi hivi vitu. Nitawaambia, tuangalie parapanda ya pili inalilia wapi? Twende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15:52. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 52 nasema hivi sasa huyu ni Paulo na yeye ameongezea hapa kwamba parapanda nyingine inalilia wapi. Anasema hivi, kwa dakika moja fumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Umeona ya pili hiyo, ya pili hiyo, parapanda italia pia kwa waliokufa. Parapanda pia italia kwa waliokufa, waliokufa kabisa. Ingawa kwa tafsiri za Biblia kuna waliokufa kiroho na kimwili kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao kabisa walikufa kiroho, parapanda ikilia tu pale pale roho zao zinafufuka. Unajua, hivi kumbe Yesu yupo, kumbe Yesu ni mwana wa Mungu, nilikuwa sijui. Hivi kumbe tayari wanafufuka. Lakini pia kuna wale ambao walikufa kabisa kimwili, na wenyewe pia wana ya kwao kule Italia. Ndivyo andiko linavyosema. Narudia tena hili andiko, nasema hivi, kwa dakika moja fumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu. Anasema nasi tutabadilika, sisi tutabadilika tulio hai sasa, ambao tumekufa kiroho, ikilia ile ya wafu, sisi ambao tuko hai lakini roho zetu zimekufa zitafufuka. Mtu alikuwa kwenye mdhehebu ambao sio wa Mungu, tukija sisi watumishi wa Mungu tukaanza kuongea hapa, sauti ya parapanda, So, ni kweli kuanzia leo nahamia huduma ya Kristo, anaenda huko kwa watakatifu, na anaanza kujifunza kuwa mtakatifu, anaenda huko. Mwingine, mimi siendi, nabaki huku, hii dini yangu hii tangu kuzaliwa, anabaki huko. Parapanda ikilia, yule hatasikia, kwa sababu haya mambo yakianza tutayaongea kanisani huku. Tutaongea kanisani huku. Kwa hiyo yule wa kule hatasikia. Alafu kuna ile ya wafu sasa, waliokufa kabisa wakazikwa kimwili, na wenyewe pia wana ya kwao. Ndivyo hapa inavyosema kwamba wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi wengine hao, nasi tutabadilika. Tuangalie nyingine, tuangalie pia na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Anasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti kuu ya malaika na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Umeona eh? Kwa hiyo kuna parapanda ya wafu. Narudia, parapanda ziko mbili. Kuna parapanda ya walio hai italia, na parapanda ya walio wafu. Haya maneno si ya kwangu, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 15:52 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4:16, parapanda ya walio wafu. Kitabu cha Mathayo 24:31, parapanda ya walio hai. Kwa hiyo zitalia, kuna moja italia kwa waliokufa watasikia, na nyingine kwa walio hai. Nimefundishwa vibaya, nimefundishwa vibaya. Mimi nawasaidia hapa, nafanya masahihisho. Mimi ni mwalimu wa primary wa shule ya msingi, nasahihisha hapa. Mwalimu wa shule ya msingi mimi, nipo kwenye misingi ya Ukristo, ndo niko huko, niko huko na kufundisha kwamba mambo ni hivi, msingi ndio huu hapa kabisa. Kuna parapanda ya duniani, lengo ni nini? Kuwakusanya wateule, hicho. Alafu kuna ya pili, wafu waliokufa pia kuwakusanya. Baada ya hapo sasa unyakuo unakuja. Unyakuo unakujaje? Tuende tena tufungue maandiko. Yaani leo kama hujaelewa, basi sasa wewe sasa una lako jambo na nitakuacha. Sasa tumeshaangalia kurudi kwa Yesu. Sasa tuangalie unyakuo. Hapa tumejua sasa kumbe kurudi kwa Yesu wanakuja malaika, alafu watapiga parapanda, alafu watu watakusanywa, alafu unyakuo ndio utaanza sasa. Unyakuo ndio utaanza. Unyakuo utaanzia wapi au unafanywa wapi? Ni maandiko yamesema. Sasa unisikilize, tuanze na saa ya unyakuo. Anasema hivi kitabu cha Mathayo 24 tuanzie mstari ule wa 36. Anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Jambo la kwanza amesema ile siku hakuna mtu anayejua, siku ya unyakuo. Siku ya parapanda tunajua, maana pia imeandikwa, tunajua kabisa, yaani nyakati tunajua kwa sababu tumeambiwa, lakini saa na siku hatujui. Lakini Yesu ametudokezea kwamba mazingira yake ni yale ya Nuhu. Mazingira yake ni mazingira ya Nuhu. Kwa hiyo ili ujue siku na saa vizuri, basi nenda kamstadi Nuhu, kamsome Nuhu vizuri, ilikuwaje? Utagundua kwamba hata unyakuo watu ni wachache, maana kipindi kile aliyepona ni Nuhu na wake, Nuhu na mke wake na watoto wake na wake watoto wake peke yao. Kasome habari za Nuhu ndio utajua siku ikoje. Na siku ya Mungu sio saa ngapi, sio mwezi wa 10. Siku ya Mungu sio miezi kadhaa. Siku ya Mungu ni mazingira. Mazingira yake utayaona kwamba mazingira yake ni haya, saa yake ni hii kabisa. Utaona kwamba mazingira yatakuwa ni. Kwa hiyo ukiona tu mazingira yale ya Nuhu, Yamekuja sasa, ujue saa imefika. Bwana asifiwe sana. Tuangalie la pili sasa, huu unyakuo unafanyikaje? Halafu unafanyikia wapi? Tusome Mathayo sura ya 24, twende mstari ule wa 42. Anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja mwana wa Adamu. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi anapokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba kuvunjwa. Huu mfano hapa kwamba watu wakeshe nyumbani. Kwa hiyo unyakuo utakuja kwenye nyumba. Tafsiri ya nyumba kibiblia ni kusanyiko, ni kanisa, ni kwenye eneo. Anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema ndinyi ni shamba la Bwana na jengo la Mungu. Kwa hiyo unyakuo utapita kwenye eneo, tena sio eneo kwa maana ya ardhi, kwenye kusanyiko la watu wale ambao tayari wamekusanywa wakakaa sehemu moja. Anasema walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo wale ambao sauti walisikia wakaenda, kama ni kanisani wakaenda, wakamsikia mtumishi wa Mungu hapa Yakobo anahubiri kuhusu habari ya unyakuo, wakaamini, alafu wakaenda. Kwenda sio kunyakuliwa, ni umesikia tu parapanda ukaenda. Unyakuo ni mchakato. Kwa hiyo unyakuo hautakuja duniani huko, utapita kwenye makusanyiko. Watu wa huduma ya Kristo walioko Tanzania, walioko Kenya, walioko kule Sweden, kule wapi kule Netherlands, kule Marekani, kule Korea, walioko wapi kule South Africa, kule Botswana, watu wote hao ambao wapo kwenye kusanyiko, ambao ndio kanisa la ulimwengu ambalo Bwana amenipa kuongoza hapo. Sasa ikifika saa ya unyakuo, Bwana anashuka kwenye ile kusanyiko, alafu sasa anaangalia katika hawa wote alioko Sweden, Netherlands, alioko kule Korea, walioko kule South Africa, Botswana, Tanzania, anaangalia katika hawa nani mwenye sifa nichukue. Ndio inaanzia hapo sasa. Sasa nakusomea zile sifa, ingawa kule niliziongea, ila hapa nitaongea vizuri kwa sababu kule muda ulikuwa ni mdogo sana. Yesu hapa sasa anaongea kwa mifano kwenye mstari ule wa kuanzia 45. Yesu anatoa mfano zile steji za unyakuo. Msichanganye, kuna parapanda na unyakuo. Unyakuo ni kitu kingine, parapanda ni kitu kingine. Parapanda ni kwa ajili tu ya kusanyiko. Unyakuo ndio kwenda mbinguni. Narudia tena, narudia tena, parapanda ni kwa ajili ya kusanyiko, unyakuo ni kwa ajili ya kwenda mbinguni. Narudia, sawasawa na mtu amefungua kampuni yake, na hiyo kampuni anataka kuajiri watu, anatoa wito wa kazi kwamba jamani, naajiri watu, njooni muapply, vigezo ni hivi hapa. Wanakuja watu wengi wenye vigezo ndio watakaoajiriwa, wasio na vigezo hataajiriwa. Ndivyo ilivyo hata katika nini, unyakuo. Watakuja wengi wakiwa kweli kabisa wamekusanywa. Safari ya mbinguni ni wachache wanaenda. Wenye sifa zipi? Ndio hapa Yesu amesema kwa mifano. Sasa naanza kusomea hapa, unisikie vizuri, ni maandiko ndivyo yanavyosema. Huu ni mfano Yesu anautoa ambao ukimaanisha watakaoanza kunyakuliwa mwenye sifa gani? Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Hii ni Mathayo 24:45 hadi 46. Ukienda mstari wa 47 anasema hivi, amini nawaambieni atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Kwa hiyo watakaoanzwa anasema ni mabwana wa nyumba. Bwana wa nyumba manake ni kiongozi wa nyumba. Kiongozi wa nyumba ni kiongozi wa kusanyiko. Kwa hiyo sisi tutaanza sisi kwanza, sisi ambao ndio tunawaambia watu njooni, okokeni. Baada ya hapo sisi ndio tunaoanzwa. Sifa ya mimi kwenda mbinguni kwa huu mstari asema hivi, mimi nimewekwa juu ya nyumba niwalishe watu chakula kwa wakati wake. Tukiongelea kuhusu habari ya chakula ni vitu viwili, ni maendeleo pamoja na uchumi. Kuna mtu mmoja akaniambia chakula maana yake ni neno la Mungu. Sawa, ni kweli, ni sawa, ni kweli. Je, hilo neno la Mungu linafanya nini? Linampa mtu maendeleo na kumuinua katika uchumi. Ndio maana hata kwenye Malaki anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, watu wasilale njaa. Maendeleo yanakujaje? Kuna maendeleo ya kiroho, ya kimwili, afya na kadhalika. Yote hayo ni kwa nini? Kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikiwa kiongozi wa watu naoongoza, jambo la kwanza lazima nihakikishe, cha kwanza kabisa, wawe na maendeleo ya kiroho, kiakili, kiafya, yaani kwa maana ya kimwili. Jambo la pili, wawe na maendeleo pia ya kiuchumi. Maana ukiangalia hata wito wa Yesu anasema hivi, Roho ya Bwana ii juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Masikini waache masikini wao. Kimwili ni uchumi. Mtu akiwa na uchumi sahihi hawezi kuwa masikini. Kwa hiyo ataangalia katika watumishi, mbona kuna ambao wanawachapa watu wa Mungu, wanawaibia watu wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu sasa anaamua kufanya wizi, anaunda doktrini za kuanza kuwaibia watu fedha zao, kuwaibia watu mali zao, kuwaibia watu uongozi wao, kuwaibia watu nafasi zao. Anaunda theology, theory ambayo itawaibia watu nyadhifa zao. Yaani anawapiga watu kiakili, piga watu kimwili, piga watu kiroho, anawapiga watu. Sema huyu Bwana akija atamkata vipande viwili na kumweka kwenye kundi la wanafiki. Kwa mtumishi ambaye anakula na walevi yuko hivyo, alafu anapiga wajoli wa Mungu. Lakini kuna mmoja ambaye sasa yeye anawalisha, analisha kusanyiko lile, analisha. Yule atawekwa juu ya vyote, ananyakuliwa. Sasa huyo ananyakuliwa. Kuna mtu alisema kuhusu habari ya taji. Taji pia ni kitu kingine. Taji hiyo ni ya mbinguni sasa. Hata wajui. Hata wajui. Ufunuo Yohana anaongea kuhusu habari ya kupewa taji ya utawala. Wapi? Sio tena duniani. Okay, hii nafikiri nitaongea siku nyingine. Leo tunaishia hapa. Taji ni issue nyingine. Maana pia baada ya unyakuo kuisha, sasa kuna kupewa taji. Taji ni issue tena nyingine hiyo. Taongea tu vizuri kwa sababu mambo haya watu hawaelewi, na mimi ndio Bwana amenijalia kwa neema yake kuwa na elimu za kinabii hizi. Kwa hiyo watakaoanzwa ni wakuu wa nyumba, viongozi wa nyumba. Ataanzwa kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa kata, kiongozi wa kaya kwa maana ya baba, balozi wa nyumba kumi, wote hao, yani viongozi wote wa nchi, wote wale viongozi wa kanisa wale, mchungaji, pasta msaidizi, kila kiongozi mkuu, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kwaya, viongozi wakuu wale wote wataanza, wote wale. Kwa hiyo anayenyakuliwa sasa ni yule ambaye analisha, yaani yule ambaye anastawisha watu wake. Lugha rahisi tu ili uelewe.
Kiongozi ambaye anastawisha watu wake ndio ananyakuliwa. Kwenye nini? Kwenye ile kusanyiko. Hapa hajaongelewa dhambi, hajaongelewa dhambi hapa, kwa sababu mwisho wa siku aliye kwenye kusanyiko hawezi tenda dhambi, hawezi. Ndio maana parapanda ile ikilia inawatenga wenye dhambi na wasiokuwa na dhambi. Kunakuwa na pande mbili. Ni kama leo hapa TZ, watu wako pande mbili, watu wako pande mbili. Kuna watu wako kabisa upande wa Mungu kabisa, origin kabisa, na wengine kabisa hao kabisa upande wa Mungu kabisa. Iko tena bahati nzuri kwa hapa Bongo hapa iko wazi kabisa, watu walio upande wa Mungu wako kabisa, iko wazi kwenye makanisa, kwenye siasa, kwenye taasisi hizi, kwenye makampuni, kwenye jamii zetu hizi, kwenye makabila yetu haya, iko kabisa kabisa, iko wazi, iko kabisa wazi. Nchi yetu hii ina pande mbili kabisa kiroho kabisa, pande mbili kiroho na mwili kabisa, mbili kabisa. Kuna ambao kabisa wako upande wa Mungu 100% kabisa, na huwatoi huko na huwaambii chochote huko, na kuna wengine kabisa kabisa hawako upande wa Mungu mazima na huwaambii kitu kuhusu huko. Sasa ndivyo itakavyokuwa sasa siku ya mwisho. Kwa hiyo kwenye hili kusanyiko, kitu ambacho hapa kinatokea, hakuna mwenye dhambi sasa pale. Mfano hapo kwenye Luka 11 sura ya 4 nasema utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila atuiaye. Kwa hiyo kwenye kusanyiko kuna kawaida pia ya kukoseana, lakini tumewekewa neema ya kusameheana. Kuna neema ya kusameheana madhambi yetu. Kwa hiyo kuna kusamehewa dhambi, ingawa pia kwenye tafsiri zingine anasema utusamehe makosa yetu. Kuna makosa, kuna dhambi. Kwa hiyo wale ambao pia wataachwa pale, haisemi dhambi, inasema kulisha. Ndio maana kuna baadhi ya watu matendo yao wanayoyatenda kwa Mungu, dhambi zao automatic Mungu anazifuta. Kwa hiyo wa kwanza ambao wataanzwa, anasema wataanzwa wakuu wa nyumba, yani viongozi. Lakini viongozi wapi? Walio kwenye kusanyiko. Sasa viongozi wa makusanyiko. Mungu anaweza akamuinua mtu leo hii, mtu wake akawa ni kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa rais wa Tanzania. Huyu rais Mungu atampima kwamba amewafanyia nini wajoli wake. Je, watu wa Mungu amewatandika, amewapiga au amewastawisha? Kama amewastawisha, unyakuo ukija hata muda huu hapa, yeye anaenda. Lakini kama amewatendea vibaya wajoli wa Mungu, basi unyakuo ukija hata muda huu hapa nacho, labda kabla unyakuo haujafika, au amefanyaje, ametengeneza na Mungu wake, ameacha, ametubu, alafu Mungu akamsamehe, alafu akaendelea. Ndio maana huwa naambia mara nyingi viongozi hasa sasa wa nchi, wa mikoa, wa mitaa, wa wapi, kama ndio kuna mahali ulikosea ukawafanyia vibaya wana wa Mungu, weka tubu tu, jenga na Mungu wako tu, tubu tu, kwa sababu ile haufanyi kwa faida ya watu, unafanya kwa faida yako mwenyewe. Tubu tu vizuri, alafu mwendee Mungu atakusamehe. Unyakuo ukija na wewe unaenda hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, unyakuo utaanza na wakuu wa nyumba ambao ni walishaji. Kwa hiyo mkuu anatakiwa alishe kundi lake, alishe kusanyiko lake, liwe na maendeleo na liweze kustawi. Tuangalie wa pili kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 25 mstari wa kwanza, mfano wa pili ambao unasema stage 2 ya atakaonyakuliwa. Unasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kwa hiyo kuna wanawali hawa sasa ni watumishi wa Mungu. Sasa hawa watumishi sio wakuu, ni watumishi kwa maana ya wasaidizi, wasaidizi wa mkuu.
Wasaidizi wa nuru au wa mkuu. Kwa hiyo wasaidizi wale au watumishi kwenye kusanyiko, kuna wenye busara na wapumbavu. Busara ipi? Ya kumlaki bwana wao. Kumlaki maanake nini? Ni kuwafanya watu kumfuata Mungu. Kuna watu ni sababu ya wengine kuokoka. Kuna watu ni sababu ya wengine kuja kanisani. Kuna watu ni sababu ya wengine kumshangilia Mungu. Lakini kuna watu wao ni sababu ya wengine kumchukia Mungu. Wengine ni sababu ya wengine kuacha kanisa. Nasema kuna wapumbavu ambao wao badala wajenge kusanyiko, wao wanaharibu kusanyiko. Yaani hawana hekima ya kumlaki Bwana. Mafuta yao ni machache, na kwa sababu tu wamepuuza kwamba atachelewa, atachelewa, bado sana. Kwa hiyo ya pili itaanzia na watumishi. Mtumishi wa kwanza ni yule ambaye anawafanya watu wamlaki. Huyu anasema atanyakuliwa. Na hivi vitu ukija hata kimwili kabisa vipo, kabisa vipo katika maisha tu haya ya kawaida. Kiongozi huwa anachagua mtu ambaye anafanya watu waelekee lengo la taasisi au shirika. Iko hivyo hata katika maisha yetu ya kawaida haya. Hata mimi leo hii hapa nikiambiwa chagua viongozi wa kanisa, nyakua viongozi hapa wa kanisa, cha kwanza nitaangalia kwenye ile kusanyiko nani anakuwa sababu ya wengine kumcha Mungu. Namchukua huyu bwana, wewe hebu kuwa mwenyekiti wa kitu fulani hapa. Nani anakuwa sababu ya wengine kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Wako wengi, lakini huyu mmoja watu wanabarikiwa sana kupitia yeye, namchukua huyo. Ndivyo ilivyo kabisa. Au labda na kampuni yangu hapa, nimefungua kampuni yangu, najua nani ambaye anafanya mauzo yanaongezeka. Ni huyu fulani. Namchukua huyu, nampa nafasi kubwa, wewe hebu kaa hapa. Ndivyo ninavyokwenda, ndivyo inakuwa jinsi ulivyo. Okay, ya pili tunaipata kwenye kitabu kile cha hapa hapa kwenye Mathayo 25, kuanzia sura ile ya Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14. Sahihi ni ndefu, uko na muda soma mwenyewe kuanzia 14 mpaka 30. Anasema, maana itakuwa kama mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Huu mfano mnaujua wengi. Mwenye 5 akaenda akafanya biashara ikazaa nyingine 5, mwenye 2 hivyo hivyo, mwenye 1 akafukia. Huyu aliyefukia akatupwa nje. Kuna watu kabisa wamepewa vipawa vya kumwinua Mungu. Mungu ataangalia vinazaa, ndo yale ukasema hata katika mwili unaangalia huyu mtu katika watumishi wangu niliowainua kufanya kazi pamoja, nani anazaa zaidi? Yule anayezaa zaidi, hata kama anakosea atainuliwa, makosa yake yatafutwa. Kuna mtu kabisa kanisani hapa ni kweli ana makosa yake, lakini yeye ni sababu ya wengine kumwendea Kristo. Yeye tu kukaa tu hapa kanisani amesababisha watu 10 kuingia kanisani hapa, amesababisha watu 8, watu 20 kuingia kanisani hapa. Na mwingine kabisa tangu yupo hapa kanisani hajawahi kuwa sababu hata ya mtu mmoja kuja kanisani. Hata pia ukiachilia watu basi, hata pia maendeleo basi hajawahi kuwa sababu hata ya aina yoyote ya maendeleo ya kanisa, hajawahi. Hajawahi. Huyu hanyakuliwi, ni mtakatifu, lakini anaachwa, anaachwa, anaachwa. Kweli huyu mmoja Mungu amempa kipawa cha kuzungumza, lakini hazungumzi, hazungumzi, eti anaogopa kwamba unajua mchungaji atanichukuliaje au watu watanichukuliaje. Unajua tena mimi sitaki shida na mtu, anaacha. Lakini kuna mwingine haogopi, anaongea, bana, karibu kanisani, au kuna hiki naye anazungumza, watu wanamwendea Mungu. Huyu talanta yake imezaa. Unakuwa ukija bila kujali amekosea wapi, anaenda.
Bila kujali amekosea panaenda. Mfano mzuri, kuna watu kabisa mnajua mnaishi na waume zenu na wake zenu, wake zenu wanawakosea sana, lakini mpaka leo hii mko nao. Kwa nini? Kuna sababu, kuna sababu kwamba bana, hili kosa hili hebu tuniache, sababu na wanangu hapa na watoto wangu hapa na watoto wangu hapa. Kwa hiyo acha tu huyu mtu, unajua wanangu wananilelea vizuri, ananikosea hapa na hapa, lakini watoto wangu wanawalea vizuri, ngoja tu abaki, au ngoja tu nibaki naye. Unajua pamoja na yote mwanaume huyu ni mwasherati, lakini anatunza familia, hebu tu nikae tu, ananikosea, ananiuzi, lakini pamoja na kosa lake, lakini tunastawi hapa, tunastawi hapa. Ndivyo Mungu alivyo. Eliya aliua manabii Baali 450 na majeshi ya Ahabu watu 50 kwa moto, lakini iko mbinguni imemkera Mungu, lakini Eliya amekuwa sababu ya watu kumwendea Mungu, nchi nzima kumwendea Mungu. Fikiria, taifa zima amelipindua kumwelekea Mungu, lakini ameua watu 500. Musa ameua watu 3,000, lakini amefanya ulimwengu mzima umwendea Mungu. Mungu anamsamehe tu ili kosa, kwa sababu kazi ambayo amefanya ni kubwa sana. Ndio angalia Daudi, ni hivyo hivyo. Solomoni ni hivyo hivyo, kafanya watu wanaabudu kwenye hekalu. Ni kweli huyu bwana ni mwasherati, lakini ananiuzi, yani mimi Mungu nakasirika na huyu amezidi uasherati, lakini pamoja na dhambi yake ya uasherati amefanya nchi nzima kuingia kanisani. Ndivyo. So mimi nasema ni maandiko, na hao ninaosema wako mbinguni, wako mbinguni. Unajua mtumishi, wao unajua wao na Mungu mwishoni walitengeneza. Hebu niambie yule ambaye alikuwa pale na Yesu. Yesu alisulubiwa na watu wawili. Kuna mmoja akamwomba Yesu akamwambia hivi, naomba unikumbuke katika ufalme wako wa mbinguni. Akamwambiaje? Utakuwa nami. Yule mwingine akamkashifu, mbona huyo ameenda na hakutubu? Mbona pale hakutubu? Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, natubu leo niingie mbinguni. Hapana, alienda kwa neema. Ipi? Kwa sababu mahali pale aliongea ile kauli, watu wakaisikia. Ni kauli ya kumtukuza Mungu, kufanya watu wamheshimu Yesu. Ameenda mbinguni bila kujali alikuwa ni kibaka, ameenda. Yeye hamjui maandiko. Kuna yule mama ambaye alikuwa ni mwasherati, kaenda kabisa pale akamfuta Yesu na nywele zake na marihamu, akamwaga kwenye miguu ya Yesu. Yesu akamwambiaje? Umesamehewa dhambi. Na pale hakutubu dhambi kwamba Yesu, nimekuja natubu dhambi zangu, mimi ni kahaba. Wala matendo yake tu yalimheshimisha Yesu. Tu, amesamehewa. Matendo ya mtu ndio yanafanya mtu asamehewe dhambi. Yaani Mungu umemfanyia nini? Mungu umemfanyia nini? That's why wachungaji tunajua, tunawaambia watu wamtendee Mungu mema, watu wasifocus na dhambi. Kwa sababu ukitenda yaliyo mema tu, automatic dhambi itakuachia tu yenyewe. Yaani dhambi itaondoka yenyewe yenyewe tu kabisa. Na hata pia kama ndio ulikuwa ni mtu wa kufanya dhambi, ukianza kufanya ya Mungu, zile dhambi unaacha tu automatic zenyewe tu pop, zinaondoka. Hata mimi naongea hapa sikuwa mtakatifu kabisa kabisa, sikuwa mtakatifu, sikuwa mtakatifu. Kwenye pombe nipo, kwenye ukorofi nipo, niko huko, na tabia zingine tu zilikuwepo, lakini nilipoanza tu kushika mambo ya Mungu na kuyafanya, yale mengine yote yameondoka tu yenyewe tu. Mimi sijapigania dhambi kwamba naacha dhambi, nakaa hapa, nakaa hapa. Nimekuwa tu mtiifu mbele za Mungu. Mwanangu, nataka uende Arusha, nimetii, nimeenda. Kumbe pale ambako nilikuwa nimekaa ndio sababu ya mimi kufanya dhambi. Hama, enda Arusha. Ja, hapa tayari Mungu amenitenga na nini? Na dhambi. Huyo nimeenda. Mwanangu hapa Arusha, ukae hapa, naenda na titu.
Kule ambako naambiwa niende, ndio Mungu ananiokoa kwenye maeneo yote ya nini? Ya dhambi. Sasa watu hawatakiwi kufocus na dhambi, wafocus na unabii ambao Mungu amewapa kwamba ufanye nini. Hicho tu, focus na unabii, dhambi itakuachia yenyewe. Bwana asifiwe sana. Tumalizie wa mwisho. Wa mwisho yuko hapa hapa kwenye Mathayo 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele yake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atamwambia wale walio katika mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Unyakuo wa mataifa sasa. Watu wapo kanisani, watu mbalimbali, au watu wapo kwenye kusanyiko, watu mbalimbali. Sasa katika hilo kusanyiko sasa Yesu atachukua kondoo, alafu warithi ufalme wa mbinguni uliowekwa tayari. Unyakuo wa kwenda mbinguni huo sasa wa mataifa. Kuna kondoo, kuna mbuzi kabisa. Kuna watu wapo kwenye kusanyiko, wengine ni kondoo. Mchungaji akisema jamani, mfanye kitu fulani, wanafanya, wanafanya bila maswali. Wengine ni mbuzi, hawafanyi kama wanafanya, wanafanya kama hawafanyi, wanataka kama hawataki, kama hawataki kama wanataka. Anasema nitawabagua kama kondoo na mbuzi. Kwa hiyo wanaonyakuliwa ni kondoo. Unyakuo unakwenda kwa kondoo. Yaani wanaanza viongozi, watumishi wa mwisho mataifa. Mataifa ya aina gani? Ambayo ni kondoo. Kondoo wanafanya nini? Anasema kwa maana, anasema hivi, kwa maana mstari wa 35, kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninyosha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijilia. Anasema ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi au tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akamwambia, amin nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Ndugu za Yesu ndio sisi, sisi hapa, sisi. Kondoo nini ambacho anafanya? Anatakiwa amlishe moja ya wadogo. Haya ni maandiko. Kuna mtu kabisa akasema hapana, sio watumishi peke yake. Yesu anasema hivi, moja ya wadogo zangu, moja ya ndugu zangu, wadogo zangu ni wapi? Watumishi wale, mitume wale, yani mitumishi, watumishi. Kuwalisha nini? Chakula. Kuwavisha nini? Nguo. Kuwatazama, yani kuwatunza. Watumishi wa Mungu, ni maandiko ndivyo yanavyosema, sio mimi. Yaani usinipinge mimi, mimi nazungumza maandiko yanavyosema kwamba kondoo kazi yake ni kulisha mtumishi wake. Na alikuwa na njaa, haukunipa chakula. Kuna mmoja amenipa chakula ambaye ndio kondoo, huyu ananyakuliwa. Niongea hapo kwa mfano ili mtu mmoja hapa aweze kuelewa. Kabisa Biblia imesema watu watoe zaka. Anasema leteni zaka kamili katika nyumba yangu ili kiwemo chakula, mkanijaribu kwa njia hiyo. Anasema hivyo. Na hata pia Yesu amesema kwenye Mathayo 23:23 kwamba alikuwa anawaambia wale Mafarisayo, mnachukua zaka ya minanaa, mnachukua jira, mnachukua michicha, mmeacha mambo ya dini na upendo wa Mungu.
Wanatakiwa waanze kuanza na mambo ya adili, alafu bila kuacha hayo mengine, kwamba wasiache kutoa zaka, ila maadili ndo yaanze. Sasa ameongea Yesu hivyo kwamba watu watoe zaka ili kanisa lisiwe na njaa. Alafu huyu mmoja Mungu amembariki vizuri, alafu amefunguliwa kiuchumi, hatoi zaka, kanisa lina njaa sasa. Wakati kumbe kondoo mmoja kaombewa kabisa vizuri, yani okay, mtaifa mmoja kaombewa na mchungaji vizuri, afunguliwe kiuchumi na kabisa uchumi amefunguliwa, anafanya biashara, anapata milioni 8, milioni 10, milioni 100, anatakiwa atoe milioni 10 pale kanisani kwake ili kanisa lisiwe na umasikini, kanisa lisiwe na njaa. Hakutoa kwamba ni nyingi sana, kwamba mapasta siku hizi wanapenda pesa, mi sitoi. Tayari huyu anakuwa ni mbuzi, sio kondoo tena. Ukija unyakuo anaachwa. Na bahati nzuri mambo haya yako hapa duniani, hapa hapa kuna unyakuo ambao hapa hapa, yaani ukija kimwili hapa kuna watu Mungu anawacha wakiwa hapa duniani, hata waombeje Mungu asikii, maana wao sio kondoo, hawafati maandiko yanavyosema, hawafati. Kanisa lina njaa, kanisa linashindwa kufanya ujenzi, labda watu wanatakiwa wawe na eneo la kuabudia, ni la kununua milioni 120, lakini kuna mmoja kabisa ameombewa vizuri na amefunguliwa, mambo yanakwenda, anapata milioni 800, bilioni 1, kutoa milioni 100 tu. Alafu kwanza zaka ile ni standard, kile ni kiwango kwamba utoaji wa mtu usipungue 10%. Yaani sio kama mtu atoe zaka, yaani kiwango cha mtu kutoa kisipungue 10% ndicho ambacho kinaweza kuondoa njaa. Yaani kisipungue 10% ya pato lake. Yaani ile ni standard imewekwa, sio kwamba ndio ile ile, ile ni standard, yaani kuanzia 10 na kuendelea. Sasa mtu hata kutoa tu ile 10% kwake ni mtihani, kwake ni mtihani. Na hapo hapo tena anaomba eti Mungu amnyakue. Mungu nyakua, nyakua hii biashara yangu ile mateso inyakue, wakati yeye sio kondoo, yeye sio kondoo. Bwana, kazi yangu inanisumbua, ninyakue hapa, nitoe kwenye hii shida, wakati yeye sio kondoo. Hafati kile ambacho Mungu anamwambia, hafati. Mchungaji wake labda alikuwa ana shida ya kuvaa. Kama kuna siku hapa watu wakawa wananisema, wewe mchungaji, nguo hizo hizo. Wewe sasa kama umeyaona hayo, niambie mtumishi, hebu chukua 500,000 hii kanunue suti, alafu uone nisivae suti. We mchungaji, wewe unavaa sasa, chukua hicho, chukua milioni hii hapa kanunue kitu fulani, alafu uone nisifanye, fanya hicho. Wewe mchungaji, unajua tunakuona kwenye sijui mateksi huko. Wewe ambao unaona basi hivyo basi, nitafutie gari, tafuta gari nipe, alafu uone, maana nalikuwa na njaa, nalikuwa sina, nalikuwa uchi ukanivika. Bwana na kunyakua. Ndio maana hata pia katika maisha ya kawaida kuna watu wanaomba na hawajibiwi, wengine wanaomba wanajibiwa. Kwa sababu gani? Mungu anajibu kondoo. Mungu anajibu kondoo kwa watumishi wa Mungu. Mungu anajibu wale wenye busara. Mtumishi, kanisa langu halikui, nitamkie neno. Hapana, hapana, hata kitamka kanisa halikui, halikui. Kwa sababu gani? Wewe hauna busara, hauna hekima za kufanya wengine kumtukuza Mungu. Wewe ni mchungaji lakini mahubiri yako watu wanalia tu, hawafarijiki. Wao ni kulia tu, ni kulia tu na wewe tu, alafu Mungu niinue, niinue. Anakuinulia wapi? Hunyakulii wewe, hunyakuliwi. Au kabisa Bwana amekupa talanta ya kuhubiri, alafu hauhubiri. Mtumishi, kanisa halikui. Sasa ukahubiri, ingia mtaani, ingia mtaani hubiri, au ingia kwenye maredio haya kama lakini una Bwana amekujalia ka uchumi, ingia kwenye maredio au ma TV kahubiri huko, maana siku hizi watu tunahubiri digitali.
Mambo tena yale tunaenda mtaani unakaa na maspika hapa na hapo, unaanza haya anaweza. Unaingia hapo redioni mara moja, nikihubiri redio hii hapa tayari nimehubiria Dodoma, Singida, Mbeya huko. Nikienda pale Mbeya kwenye Injili, naenda redioni ya pale Mbeya ambayo watu wengi wanasikiliza, naingia pale. Naambia nipeni kipindi cha mahubiri hapa, nihubiria hawa watu ni saa nzima. Nalipa pesa, nakaa pale, nahubiri saa nzima pale. Watu wanasikia, wanaokolewa. Zamani ilikuwa ni majukwaa ya mtaani, mtaani kwa sababu gani? Palikuwa hamna media. Leo hii mimi nitoke hapa niende huko juani huko. Nikapigwa jua huko. Hapana. Hapana. Bahati nzuri pia nilianzia huko. Nilianzia huko, nilishapita huko sana, Himo, Masaini huko sana. Sana, lakini kipindi hichi ambacho angalau Mungu amenipa kondoo wawili watatu ambao kabisa wananilisha, wanatoa zaka zao kwa uaminifu. Zile zile ndo natoa pale, nenda wapi? Redioni kule. Nanunua mabando hapa, nanunua masimu ya kurekodia, maubao haya tunanunua, tunajenga kanisa vizuri hapa, tunaweka masofa kama hivi. Ni mtu kabisa mkuja hapa ametoa mtumishi, hebu chukueni sofa ili mkalie hapo. Kwa sababu gani? Ni mtu afanyaje? Analisha kusanyiko. Analisha. Leo hii mimi hapa katika utumishi wangu nakuwa sina shida. Naenda pale redioni, nalipa pale pesa, nakaa nahubiri. Hiyo pesa nimetoa wapi? Kuna mtu mmoja huku, mtaifa mmoja huku kaamua kuwa kondoo wa Kristo, anajitolea. Huyu mtu Mungu hawezi kumwacha hata mara moja, hawezi. Na huyu mtu haombi sana, Mungu anamfungua. Wanaomba sana wote na kulia, Bwana nisaidie, Bwana niokoe. Chunguza, sio kondoo, ni mee. Ni mbuzi. Nisamehe tu. Nisamehe tu. Ni mbuzi. Ni mbuzi. Wanaambiwa na Mungu lisha hapa, hawalishi. Unapotoa sadaka yako kanisani, sisi wachungaji tunachukua ile hela yako uliotoa, tunafanyia kazi ya Mungu. Ipi? Ndio kama saa hizi kununua hizi vitu vya media hivi, au tena mtu kabisa kabisa ufungue redio yako binafsi au TV yako kabisa binafsi, uisambaze nchi nzima au Afrika nzima, ili sasa mambo tena yale eti uende kule Sudani, uende kule Saudi Arabia wakuchinje. Wewe fungua redio alafu kule ifike, alafu hubiri huku, hubiri huku ukiwa huku, kwa sababu wakati mwingine ukiangalia pia kuna Yohana wale, wakina Petro, kwa nini walikufa? Hamna media. Wewe kaa kwenye nchi yako kule ambako hakuna shida, watu wanakubali, kaa pale, alafu hubiria ukiwa pale, kule wafikie. Hubiria ukiwa hapa, kule wafikie. Ndivyo inavyokwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mataifa sifa ziko hapa kwenye kitabu hiki cha Mathayo 25 anazungumza. Kwa viongozi unyakuo unaanzia na viongozi. Wapi? Walishaji. Kiongozi lazima alishe kusanyiko lake listawi, alafu likistawi sasa vizuri, kusanyiko na lenyewe lifanyaje? Liwe kondoo sasa, lilete. Leo linafanyaje? Linaleta. Kipindi kile cha Petro, Petro anaombea watu wanafanikiwa, alafu analeta zaka, analeta zaka na zaidi. Lakini mtu hatoi zaka, kazi ya Mungu inakuwa ngumu hapa. Mtumishi hata tu gari la kwenda hapo kwenye injili hapo hapo hana, hata mafuta ya kwenda hapo mafuta hana, hela yenyewe ya kipindi ndio hivyo mpaka alafu hapo hapo mtumishi niombee nifunguliwe, zaka hutoi, unafanya kazi mshahara wako milioni 5 unatoa sadaka 10,000, alafu hapo waona umetoa, kumbe kiwango cha Mungu cha kutoa ni 10%, kinaanzia 10%. Una mshahara wako milioni 5, toa 500,000 na kuendelea, 500,000, sita, saba na kuendelea. Mshahara wako au una biashara, biashara yako faida ambayo unaipata ukiondoa mtaji, faida ambayo unaipata labda milioni 100, toa zaidi ya milioni 10, milioni 10 labda 15, 20 hivyo, toa zaidi, alafu uone kama Bwana hata kuinua, atakuinua tu. Lakini wewe biashara unafanya, wapata milioni 800, kutoa milioni 100 au 80 kwako ni mtihani. Unatoa milioni 1 tena kabisa, unaangalia kanisa ambalo liko chini, ambalo hata ukiwapa 200,000 hawa watashangilia. Ni kweli, lakini kwa Mungu haimfikii ile, haimfikii. Yesu alikaa kwenye kapu hivi hivi, anaangalia hivi, kapu la sadaka, anaangalia wanaotoa, anaangalia watoaji, anaangalia. Wakaja watu wanatoa nyingi nyingi, alafu akaja bibi mmoja mjane akatoa pale, akasema nawaambieni, huyu mjane ametoa nyingi, mjane ametoa senti 2 tu, huyu mjane ametoa nyingi. Kwa nini? Ametoa alichonacho, ila hao wengine wametoa ziada. Ulichonacho kinaanzia 10% na kuendelea. Hicho ndio ambacho ulichonacho. Mimi nawaambia hapa kuwasaidia. Wewe utajua mwenyewe, utafsiri kwamba huyu anataka hela, utajua mwenyewe. Ila mimi naongea ili kukusaidia, maana mwisho wa siku atakayeteseka sio mimi, ni wewe. Atakayehangaishwa na magonjwa na shida na dhiki na makesi mahakamani na matatizo sio mimi, ni wewe. Fata formula za Mungu, fata kanuni za Mungu, kuwa kondoo mshirika, kuwa kondoo, mwamini Mungu katika ukondoo, fata yale ya Mungu. Ukiwa hauna, si hauna kweli? Kaa kanisani hauna kweli, hauna na hata mbingu inashuhudia kweli hauna, hauna, lakini sasa tayari unacho. Kwa nini usitoe? Kwa nini usitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kwa nini usitoe? Ukiwa hauna kweli, hauna, sawa, tulia, maana kweli kweli hauna, kweli hauna, hata mbingu inashuhudia hauna, lakini Mungu amekujalia sasa, unayo tayari, unayo. Kila mwezi unaingiza milioni, kila mwezi unaingiza labda 500,000, au kila baada ya masaa, au kila baada ya wiki. Toa 10% kwa Mungu, toa kuanzia 10% na kuendelea, maana 10% ile ni standard, ile standard imewekwa. Ukombozi inaanzia 15% ipo kwenye mambo ya Walawi, nafikiri ni 27 30 pale au 30 30 27, mambo ya uchumi. Anataka akomboe sehemu ya zaka yake, aongeze sehemu ya tano kwenye zaka. Ukombozi inaanzia pale 15 na kuendelea. Ndivyo Biblia inavyosema. Zakayo baada ya kumwona Yesu akasemaje? Nitatoa nilicho nacho kuwapa masikini. Kuna watu kama sisi hapa, ndo injili, ndo tumeanza injili hapa, hatuna kona na hatuna mpango wa kuwa wezi. Mimi sina mpango wa kuwa mwizi, sina. Nianze kuunda hapa viprogramu ili tu hela zije, sina huo mpango. Bora nikae hivi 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 hivi, sina huo mpango. Nianze kuunda hapa, unajua toa sadaka hii hapa, unajua sadaka hii na mguso fulani, toa sadaka hii hapa, hii ni ya maji na mafuta, toa hiki hapa, huu ni mchanga una upako, toa. Mimi sina hizo bahati, ni bora nibaki hivi hivi. Na bahati nzuri, namshukuru Mungu amenipa maisha ya kuridhika. Mimi na roho ambayo Bwana ameweka ndani yangu ya kuridhika. Mimi naridhika hata na shilingi 1,000. Nina roho ya kuridhika mimi ninayo, na kila siku pia nawaambia na hawa watu hapa kanisani, cha kwanza jenga moyo wa kuridhika. Anzia hapo kwanza, ridhika. Ridhika na ndoa yako, ridhika na mume wako na mke wako na hata kipato. Anzia hapo kwanza, alafu weka jitihada za kusonga mbele, ila msingi wako huwe ni kuridhika kwanza. Maana ukianza na tamaa, maana tamaa ni matokeo ya mtu ambaye haridhiki. Mtu ambaye haridhiki tu lazima atakuwa ana tamaa. Mimi leo na milioni 1 is okay. Sina kabisa, sawa. Leo nina 20, sawa. Leo sina, sawa. Duniani sina cha kupoteza, sina, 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 sina kabisa, sina. Ndio maana siteseki. Hali yangu ya afya ikoje leo? Leo hii ikoje? Iko hivi, sawa. Kesho imekaa vizuri, sawa. Hali yangu ya kimahusiano imekaa vizuri, sawa. Haijakaa vizuri, msingi wangu ni kuridhika kwanza.
Alafu naweka jitihada. Ni kweli ndio, nikiangalia labda hali yangu sio nzuri, siipendi, lakini naanza kuridhika na ile ndogo niliyokuwa nayo. Na Bwana asante hata pia kwa huu uhai tu na kushukuru. Asante. Najua ndio leo sina pesa, lakini Bwana asante tu hata kwa hii 200 ambayo umenipa leo. Natoa sehemu yangu ya 10, Bwana nakushukuru, asante. Bwana umenipa milioni 10, nakushukuru hata kwa hii milioni 10, natoa milioni 1.5 au 2 au 1, Bwana nakushukuru. Hii ikamsaidia mtu mwingine kule kanisani, ikajenga kanisa pale. Naenda pale mbele kwa mchungaji, naitoa. Mchungaji ndo atapanga iende wapi, iende wapi, ifanyie nini. Basi naenda pale, narudi kwangu, nimetulia kimya. Ndio sasa watu hawaishi maisha hayo, alafu wanataka wafunguliwe. Barikiwe sana.